Kwa mwanamke ukimchukua mwanaume ukamfinance, ukamtengenezea maisha, uwe na uhakika akijipata atakuacha, ataenda kwa mwanamke ambaye anafeel kwamba yeye ni mwanaume kwa wewe mwanamke. Kwa ufupi sana, wanawake hamjawa designed kufix matatizo yetu. Mungu ndo anaweza kufix matatizo ya mwanaume, sio wewe mwanamke. Usijidanganye. Wasomaji wa Biblia wanajua kichwa cha Kristo ni Mungu, kichwa cha mwanaume ni Kristo, kichwa cha mwanamke ni nani? Mwanaume. Matatizo ya mwanaume acha apambane na Mungu wake. Don't try to fix his problems. Ukifix matatizo ya mwanaume, miongoni mwa kitu ambacho utafanikiwa, utamuinua financial, lakini utaua manhood yake. Akikaa na wewe hatojiona kama mwanaume, ataenda kwingine ambapo ana feel he is a man, ana control kila kitu, ana provide, anahudumia, atatengeneza mpaka nguvu za kiume za kutosha, and then he will dump you. It's nature and you cannot change that. One thing kuhusu wanawake waliofanikiwa, mara nyingi huwa wana mawili: wana standard wameiseti ya maisha, hawataki kucompromise. Kwa hiyo wanatamani kwenda kwa mtu fulani ambaye atawapa ile standard. Cha pili, huwa wanataka kuwa in control, so wanaenda kwa mwanaume dhaifu ili wam empower, wakiamini they will always be in control. Wasichojua ni kwamba mwanaume atakuacha uwe in control, lakini atatafuta namna ya kuwa na control kwenye mazingira mengine, na hiyo ndio kinachotokea kwa hao wanawake.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the Hall of Positive Vibes.